Karibu mfuatiliaji wa Biomedia ili nikuhabarishe. Kumekuwa na fununu siku mbili tatu hizi kunako mitandao ya kijamii ambazo zinadai kwamba Fei ameachana na RAYVANNY ambaye hawa wawili ni mtu na mzazi mwenzake. Lakini pia wamekuhusishwa kwenye mahusiano ya kimapenzi muda mrefu sana, lakini tumeona wiki hii yote imezagaa maneno kwamba wawili hawa wameachana. Sasa leo RAYVANNY na Fahyma wamezima tetesi za kuachana kwa staili hii. Kumbe bwana, ilikuwa kiki tu, siri imefichuka. Siri ni gani? Mambo yako vipi? Nikuulize, umesubscribe kama bado? Gusa alama kengele, ambatana na mimi mpaka tamati. Mwanamuziki wa Bongo Flava RAYVANNY pamoja na mpenzi wake Fahyma wamezima tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa wameachana, ambako RAYVANNY pamoja na Fahyma wameachia kipande cha video kinachowaonyesha wakiwa pamoja, lakini pia si wao peke yao, walikuwa na mtoto wao kwenye hoteli moja mjini Zanzibar, huko wakifurahia kucheza wimbo wa Tetema wa bwana mkubwa RAYVANNY. Kipande hicho cha video kimewekwa mitandaoni na mwanadada Fahyma, ikiwa ni miezi kadhaa kuripotiwa mitandaoni kuwa wamemwagana. Sasa tetesi za RAYVANNY pamoja na Fahyma kuachana zilianza mara tu baada ya wawili hao kutoonekana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na zilipamba motomoto habari zaidi baada ya madai ya kwamba RAYVANNY anadaiwa kufilisika huku Fahyma kudaiwa kuchepuka kwa sababu tu mume kafilisika. Lakini mara tu baada ya kipande hicho cha video kuonekana wakiwa pamoja, bana Fahyma aliweza kufuatwa na waandishi wa habari na kuelezea madai hayo ya kuachana, ambapo aliweza kusema, mimi na RAYVANNY hatuwezi kuwa pamoja kila siku. Kuna kipindi kazi zinabana sana na ndio maana watu wanaona tumemwagana. Ni watoe hofu tu mashabiki wangu kwamba tupo sawa na hakuna kitu chochote kibaya kinachoendelea kati yetu zaidi ya ubize wa kazi ambao unatufanya tuwe mbali. Aliweza kusema mwanadada Fahyma mara tu baada ya kuzungumza na waandishi wa habari ambao walitaka kusikia wawili hawa kati ya mmoja wao wanazungumziaje sakata la wao kuachana, alafu wanaonekana tena wakiwa pamoja na kuweka kama sintofahamu kwa mashabiki zao. Anasema nafikiri wanaosema tumeachana watasubiri sana, kama kugombana hakuna, wanaoishi kama malaika kwa sababu wote ni binadamu, lakini hatuna ugomvi endelevu. RAYVANNY ni mzazi mwenzangu na wanaosubiri tuachane tutawaacha mbali sana. Aliendelea kukazia mwanadada Fahyma uhusiano wake na RAYVANNY namna ambavyo ulivyo, lakini pia matarajio yao ni yapi. Hawatarajii kuachana leo wala kesho, so inawezekana unasubiri kapo hii kuvunjika, mwenzangu, naambiwa utasubiri sana, lakini ndo kwanza umeachwa mbali, maana ndo kwanza penzi la moto. Bana, mtazamaji wa Biomedia, RAYVANNY pamoja na mwanadada Fahyma wamekuwa wapenzi kwa muda mrefu sana, lakini walitengana kwa muda wa mwaka mmoja kabla ya kurudiana tena mwaka 2023. Itakumbukwa kipindi ambacho alikuwa ameachana na Fahyma, RAYVANNY alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Paula Kajala, uhusiano ambao ulifikia mwisho Septemba mwaka 2022. Baada ya hapo alirudi tena mwanadada Fahyma ambaye huyu pia ni mzazi mwenzake na bwana mkubwa RAYVANNY. So mara tu baada ya waandishi wa habari kumfuata Fahyma na kutaka azungumze kidogo kuhusiana na mahusiano yake na bwana mkubwa RAYVANNY, kama ambavyo nimetoka kukuambia hapo ni kwamba mahusiano bado ni ya moto, lakini ukiona wapo kimya na hawajaonekana kwenye mitandao ya kijamii ujue tu kwamba ni masuala ya kikazi ambako Fahyma anajishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo zinamfanya kuwa bize, lakini kwa upande wa RAYVANNY kama ambavyo tunafahamu shughuli za kimuziki zinamfanya kuwa bize zaidi. That wise imekuwa mara kadhaa hawaonekani wakiwa pamoja mitandaoni, lakini inawezekana ikawa na mwanzo mzuri wa kuacha mapenzi ya mitandaoni. Ama vipi? Ukubwa ama uzuri ni kwamba wale wanaoipenda kapo hii bado kapo iko ya moto, inadunda kwelikweli, na kuachana si leo wala kesho. Maoni yako ni yapi wewe ambaye ulipata taarifa pengine fununu za wawili hao kuachana? Mara tu baada ya taarifa hii umelipokeaje hili? Una lipi la kuzungumza na RAYVANNY ama la kuzungumza na Fahyma? Basi zungumza nasi moja kwa moja kupitia comment section hapa katika channel yetu ya Biomedia. Hapana shaka tuweze kupitia uzuri. Tunakuhabarisha habari za udaku, habari za burudani, michezo, habari za kijamii pamoja na habari za kisiasa. Nikukumbushe kusubscribe kama bado, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. Jina langu ni Official Rose D. Uwe na wakati mwema, endelea kutufuatilia Biomedia kila wakati kwa ajili ya kupata update mbalimbali.